Unawaambiaje mashabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nawaambia kwamba watulize boli, sawa, taratibu taratibu, nyama ziko chini. Ukienda haraka ukila chakula kingi ukashiba, utashindwa kula nyama. Kwa hiyo twende mdogo mdogo tuamini kwamba uongozi umefanya kitu kizuri, na hatuhitaji kuaminishana kwamba fulani ni mzuri, fulani ni mzuri. Kila mchezaji aliyesajiliwa na timu ya Simba ni mzuri kwa safari hii. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikitoa makavu, sijawahi kuhofia, yani simhofii mtu yoyote katika kusema ukweli. Ndio maana hata imani nasema kuweni wa kweli katika yote. Umeona? Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wenzangu kwamba tusiwe na papala, tujaribu tu kutulia kwa wakati kama huu. Tuone wachezaji wetu wazuri ambao tumewasajili watatupa kitu gani. Umeona leo tulikuwa tuna gemu tumecheza pale dhidi ya Zira FC kule Turkey, sio Uturuki, not Uturuki, inaitwa Turkey.
Chalka.
Turk, ukisema Turk yani mtu ukisema Turk sio wale wameenda wameweka kambi Kigamboni. Na hivi kuna kambi kweli? Nahisi haipo. Nahisi tu wanafanya fanya mambo ambayo hayaeleweki eleweki.
Wameweka pale Town.
Wanafanya kwa mazoea kwamba sio lazima twende. Sasa subiri safari hii. Ugali moto, mboga moto, maji ya kunawa moto, na unakula ugali kwa ndugu yako na masimango juu. Haujawahi kuwa mtamu hata siku moja. Tutawafunga na tutawaambia na maneno. Ulishawahi kula ugali wa namna hiyo? Yaani kuna sehemu ukienda ugenini, ngoja nikupe kastori kamoja. Ukienda ugenini unaangalia the way wanakula pale. Yaani chakula kilivyopikwa unaweza kula bila mboga. Au ni wachezaji wa Simba wapya sasa. Sawa. Huhitaji kelele nyingi nikueleze usijui uzuri wa nani, sijui uzuri wa nani. Wachezaji wote safari ni moto wa kuotea mbali. Mashabiki wa Simba tutulie. Dakika 90 zinakuja. Tunapaswa kufanya nafasi yetu ipi? Ni kwenda uwanjani kuisapoti Simba. Nini kingine? Tarehe 6 mwezi wa 8. Tukio la kitaifa, sikukuu ya kitaifa. Wenye nchi tunakwenda kuiwakilisha nchi katika mpira wa miguu. Wenye nchi tunaenda kuiwakilisha nchi katika uzi mwekundu na mweupe na wa blue. Haijawahi kutokea. Simba Day ya safari hii ukiikosa hutakuja kuikuta tena. Huenda utaikuta haitakuwa na sura kama ya tarehe 6 mwezi wa 8. Tunawashukuru viongozi, wamefanya kitu kizuri na Mohamed Dewji akiwa ndio rais wa heshima anataka kuiheshimisha Simba, na ndiyo maana wapo waliosema ukiwa unaongea bakiza maneno. Mimi sibakizi kwa sababu najiamini. Luizi hawezi kurudi Tanzania, Luizi hawezi kurudi Tanzania. Wapo mashabiki wa upande wa pili waliapa kwa staili hiyo, lakini leo wamekaa kimya. Ulishawahi muona mbwa anakimbia mkia kaingiza juu? Sasa sisi tunakimbia kama ngili, mkia juu, yani tunatamba, yani ukitembea tunaona saizi amebaki. Na mchezaji wao anaitwa Ngushi ba. Mimi hata sifichi. Ameondoka Mayele, umemsikia msemaji wao anawadanganya nini? Eti wao kaweka dread kama za Mayele atakuwa subutu. Mimi ni shabiki wa Simba, namjua Mayele kuliko, na nilikuwa namkubali anafanya kazi nzuri. Safari hii wasilete sababu, wafanye kusajili striker. Kuna mbabu mmoja wanataka kumsajili, amecheza mechi 14, amehusika kwenye magoli 15. Sawa. Lakini magoli sijui ni 7, magoli 7, assist kama 5, kadhaa kadhaa hapo. Wajiulize wale wametumia muda gani kumpata Mayele. Wakipata jibu ndio watakuja kuelewa kwamba wanatakiwa kuwa wa kweli. Mayele ni mchezaji alikuwa anacheza kwa mkopo kutoka Manyema FC, wamemuuza kwa bilioni 2. Bilioni 2 hizo nasema leo, bilioni 2 hizo huenda wamepata tu 20% katika hizo. Simba tumemuuza Pape Ousmane Sakho, tumemuuza Ufaransa, Ulaya huko kwa bilioni 2. Asilimia ya pesa nyingi inabaki Msimbazi kwa sababu tulimnunua. Viongozi wa Yanga wajifunze kuwa wa kweli. Huenda wengi wanatamani sana kuona Sakho akibaki, lakini hakuna namna, amekuja mwenye namba yake, mtamuona uwanjani na vitu vitu vyake. Mashabiki wa Simba, twende Simba Day, twende kwenye ngao ya jamii, twende kwenye Super Cup mwezi wa 10 inaanza, tutakutana na majiant, kuna Esperance, Mamelodi na kadhalika. Hatujali yoyote aje, sisi tunakanyaga, twende. Moto mwingi, kelele kidogo, tunasonga mbele.
Unawapa salamu gani wapinzani wako?
Nawaambia wajiandae tu kuona, yani unajua wanasema chakula kibaya ukikizoesha kula kila siku utakiona kizuri tu. Waanze kuzoea hali mapema, wenye BP waanze kutafuta dawa mapema, wenye matatizo ya matumbo kufungua waanze kutafuta dawa mapema, kwa sababu msimu huu sijaona wamemsajili sijui nani sijui
Skudu.
Huyo hamna kitu. Kuna mchezaji mmoja, kuna dogo moja pale Karume walikuwa wanazindua tawi, alikuja akafanya vile, anachezea mpira hivi, anachezea mpira hivi. Kaambia sasa huyu na Skudu kamzidi huyo Skudu sijui nani sijui Huyo wanaomuita Skudu, sisi tuna mtu anaitwa Hilux pale inatembea, Luis Miquissone.
Skudu.
Yule kukimbiza panda bodaboda ndio utamkuta. Sasa tutawaonesha wajiandae kupata machungu safari hii. Yaani ndio ile unachomwa sindano afu unaambiwa tulia, hata ayumi wakati ya uchomi. Kwa wao watulie tu hivyo hivyo, wataona kitakachokuja kutokea na wasilaumu. Dirisha halijafungwa, wafanye tu usajili. Mimi nawaambia wafanye tu usajili kwa amani, kwa sababu wasipofanya usajili, hiyo striker wanaoisema ni Msonda sijui ni Mzambia yule, yule Mzambia yule, watamuwamba na matusi kama ninavyowajua. Wajiandae kwa hilo.